Mwanamke hupitia vipindi vitano katika maisha yake ambayo yote yupo katika hatari ya kupata maambukizi kama hatozingatia usafi. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kuvunja ungo. Katika kipindi hiki baadhi yao huanza kupata maumivu makali chini ya kitovu, hasa katika kipindi cha hedhi, na huanza kuona kama ni jambo la ajabu ambalo hajalizoea. Katika kipindi hiki, endapo hatopata maelezo ya karibu kutoka katika jamii inayomzunguka, itakuwa ni wakati wa kupata maambukizi katika via vyake vya uzazi. Matumizi ya pedi za nylon huwa ni chanzo cha maambukizi ya fungus na magonjwa mengine yanayoshambulia uke. Zingatia kutokutumia pedi moja kwa muda wa siku nzima. Kipindi cha pili ni cha ujauzito au kipindi cha ndoa. Pia katika kipindi hiki tunaita kipindi cha uzazi. Baadhi ya wanawake hushindwa kubeba mimba kwa sababu ya matatizo kwenye via vyake vya uzazi. Hii inatokea kwa kuziba mirija ya fallopian. Mirija ya fallopian tube huziba kwa sababu mbalimbali kama vile kutotibu fungus kwa wakati, ambayo hupelekea shida ya PID, hali ambayo mwanamke huhisi maumivu chini ya kitovu, kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, baadhi kutokwa na damu wakati wa tendo la ndoa au baada ya tendo la ndoa. Kipindi cha tatu ni baada ya kujifungua. Hapa mwanamke huweza kupata shida ya maumivu ya mgongo, kutanuka, yani kupanuka kwa uke kiasi cha kushindwa kumridhisha mume wake. Katika hali hiyo hupelekea mwanaume asiye mwaminifu kuanza kutafuta mchepuko. Lakini pia katika kipindi baada ya uzazi, mwanamke yupo katika hatari ya kupata maumivu ya mgongo, hasa kama atawahi kufanya kazi baada ya kujifungua. Inashauriwa mama aliyejifungua apate muda wa kupumzika na kupata vyakula vyenye madini ya calcium, kwa sababu kipindi cha ujauzito na baada ya kujifungua madini mengi ya calcium mwilini hupotea sana. Kipindi cha nne ni kipindi kuelekea mwisho wa kujifungua, yani kukoma kwa uzazi, ambapo baadhi yao hutaka kufunga kizazi au kutumia uzazi wa mpango usio wa asili kwa kutumia vidonge, sindano na vipandikizi ambavyo kimsingi huwa na madhara mengi kiafya. Kipindi cha tano ni kukoma kwa hedhi, ambapo pia huwa mwanamke yupo katika hatari ya kukabiliwa na tatizo la hormone imbalance. Katika vipindi vyote hivyo vitano, kwa ufupi sana, mwanamke yupo katika hatari ya kupata maambukizi kama hatokuwa makini. Ni vyema mwanamke kuzingatia usafi muda wote wa maisha yake. Zingatia usafi na umakini katika kujali afya yako. Siku zote neno langu sio sheria. Sio lazima ulifanyie kazi. Unao uhuru wa kuishi unavyotaka. Ni mimi Man Leonard. Usisahau kufuatilia masomo yangu yajayo na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Man Leonard ili uwe wa kwanza kujifunza na kufahamu mambo kadha wa kadha. Asante kwa kunisikiliza. Naomba nikutakie siku njema.